Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu and it's a girl Divah of the all time. Leo nawaletea recipe nyingine inaitwa katai, ni kama biskuti fulani vila jina lake ni katai. Karibuni sana. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. Pia ukipenda usiache kulike, usiache kucomment, pia kushare na watu wengine. Kwa kwanza tutaweka unga wa ngano vikombe 4 kwenye bakuli. Baada ya kuweka vikombe 4 vya unga wa ngano kwenye bakuli, tutachekecha unga wetu kama mnavyoona hapo kwenye video guys. Baada ya kuchekecha, tutaongeza sukari kikombe kimoja, sukari iliyosagwa, ama kama huna kifaa cha kusagia sukari yako utatumia icing sugar kikombe kimoja. Baada ya hapo nitachukua mafuta na flavor, mafuta ya kupikia. Nitachanganya flavor zangu. Utaweka flavor unazopenda wewe, lakini mimi nimeweka vanilla, pineapple pamoja na passion. Nitachanganya humo kwenye mafuta kama mnavyoona guys. Baada ya hapo nitaendelea sasa kuchanganya unga wangu ule ambao nimeuchanganya na sukari. Kwa hiyo nitachanganya mchanganyiko wa unga na sukari mpaka utakapokuwa umechanganyika vizuri, then nitaongeza mafuta. Baada ya kuongeza mafuta nitaendelea kuchanganya hivyo. Nitaendelea kuchanganya hivyo mpaka unga wangu utakapochanganyika vizuri na mafuta kama mnavyoona guys hapo. Na baada ya hapo nilisahau kuweka kuwaonyesha, yani niliweka maji nusu kikombe, ila ilikuwa off camera. Kwa hiyo usisahau kuweka maji nusu kikombe, maji tu ya kawaida, sio ya vuguvugu, sio ya baridi, ila ya kawaida. Kwa baada ya kuweka maji sasa unga wako utakuwa kama hivyo mnavyoona hapo kwenye video. Na hatukandi unga, tunauchanganya tu ili ushikane uweze kutengeneza shapes kama za biskuti. Kwa kama mnavyoona hapo guys, unga wangu uko tayari. Ninaweza nikatengeneza shape yoyote ninayotaka kama mnavyoona. Baada ya hapo utachukua tray yako ya kuokea, utaanza kutengeneza shapes kama hivyo, alafu unaweka kwenye tray yako ya kuokea. Mi baada ya kuona shapes zangu sio nzuri, hazikai round vizuri, sikupenda, nikaachana na kutengeneza kwa mkono, nikasukuma, nikawa nakata shapes ndogo ndogo za round. Ya, kwa kama na wewe ukiona mkono haukupi shapes nzuri unaotaka, unaweza ukasukuma unga wako then ukakata ama na kisu ama na kitu chochote ambacho tuna wewe kwako kinakupa urahisi. Mpaka kufikia hapa guys, kama umependa video hii usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Pia kama bado huja subscribe, please subscribe na ubonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata video zote nitakazokuwa na post hapa YouTube. Pia msiache kushare na watu wengine. So kama mnavyoona, nikaendelea kusukuma unga wangu, then nikawa nakata na hicho kifuniko cha toothpick, kopo la toothpick. Kwa hivyo nikakata biskuti zangu, I mean katai mpaka unga wangu ulipoisha. Sasa ukishamaliza kukata biskuti zako, utachukua rangi nyekundu, utaiweka na maji kidogo. Rangi nyekundu unaichanganya na maji kidogo, alafu baada ya hapo utaikoroga vizuri kama hivyo mnavyoona. Then utachukua kijiti, utaanza kuweka vidoti kwenye hizo katai zako. Chukua kijiti kidogo kama nilichowaonyesha hapo mwanzoni, usitumie kijiti kikubwa. Mtaona hapo baada ya mimi kuacha kutumia kijiti kikubwa sababu niona nachelewa, kwa nikaona nitumie hicho kikubwa kinafanya faster faster. Kama mnavyoona inasambaa, haiwi na muonekano mzuri kiivo. Kwa hiyo I prefer mtumie kijiti, kijiti kama kijiti, kijiti cha kiberiti ama toothpick inafaa zaidi. So yeah, baada ya hapo nikaweka katai zangu kwenye oven na nikaweka Weka moto wa 180 kwa muda dakika 25, na kama mnavyoona katai zangu ziko tayari, zimeiva vizuri, chini zimekuwa na ka golden brown, lakini mnaona rangi ilivyotapakaa. So naombeni mtumie kijiti, msinifate mimi. So guys, mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa, please usiache kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, please subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe ili kupata video zote nitakazokuwa na post. Pia usiache kuniachia comment yako hapo chini. Kama una recipe yoyote ambayo unataka niwaonyeshe, please comment hapo chini na nitaifanyia kazi. So until next video guys, nawapenda sana. Bye bye.